Kuna pia spiritual intimacy.
Naam.
Spiritual intimacy ni mambo kuhusu kiroho, mambo ya kiroho, dini.
Dini. Mhm.
Unapata kama ni Waislamu wote ni watu ambao wanapenda kwenda msikitini.
Mhm. Mhm.
Kama ni Wakristo ni watu ambao wanapenda kwenda kanisani.
Mhm. Lakini hilo la kanisa sasa hasa kwa Wakristu, shida inaingilia hasa katika mahusiano mengi nimeangalia na ndoa nyingi, unapata mwanamume wakati hawajaingia katika ndoa yuaenda kanisa hili, mwanamke anaenda kanisa hili, wakishaingia katika ndoa inakuwa sasa, mbona wewe usije katika kanisa ambalo mimi huenda, mbona wewe unataka mimi nitoke huku wewe njoo huku, inakuwa sasa mvutano.
Watu naam. Kanisani, naam. Hizo ni vitu ambazo wakati wanachumbiana wanafaa kukubaliana.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano kama umekutana na dada, yeye anaenda kwa mfano SDA, wewe unaenda Catholic ama unaenda kanisa ingine tofauti, yeye ina shida.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini wakati mnachumbiana ni muhimu sana kukubaliana ya kwamba wakati tutaoana tutafanya hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So either wewe utanifuata mimi katika kanisa yangu ama tutaenda kanisa yenu.
Mhm. Mhm.
Kile ambacho mara nyingi nimeona watu wakifanya ni kwamba kwa mfano dada anatoka SDA, kaka anatoka Catholic, wanasema okay, sawa, wacha nisikuje kanisa yenyu na usikuje yetu, wacha tutafute kanisa mpya.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona?
Mhm.
Yenye ambaye sio yako na sio yangu, ili tuanze upya.
Aha. Upya.
So hiyo ni uamuzi ambao wanafanya.
Aha. Mhm.
Lakini wakati wanapuuzilia hiyo mbali, wanasema unajua vitu kama hizi zitajitengeneza yenyewe.
Mhm. Naam. Mhm.
Hapo wamekosea.
Aha.
Tutapata sasa wakati wameshaoana, wameshaingia pale, ndio mzee sasa anaweka mguu chini anasema mimi ndio mzee wa hii nyumba na nimeamua tunaenda hii kanisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hivyo ndo venye itakuwa.
Aha.
Mama anasema naye mimi pia najua malezi yangu na mimi siwezi toka hii dini.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo inastahili ili kutengeneza hiyo spiritual intimacy.
Mhm. Mhm.
Hizo ni mambo ambazo lazima watu wazungumze, kwa sababu spiritual intimacy ni muhimu sana katika kuleta hawa watu pamoja.
Mhm. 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 Mhm.
Ni muhimu sana.
Mhm.
Na hiyo akipuuzilia, mara nyingi utapata itasababisha hizi mambo zingine, uhusiano mwingine pia kusambaratika.
Mhm.